Right now tuko live, tumerudi tena kwa mara nyingine na si mwingine bali ni mimi mtangazaji wako K Mpole toka Saf TV, au sio? Sasa tuko mtaani kama hivi, tunaanza kuweza kufanya mahojiano na wafanyabiashara. Kama kawaida, kipindi chetu ni kile kile cha mtaa kwa mtaa. Nadhani kuna mfanyabiashara namuona hapa katika maeneo haya ya Magengeni, huku viwanja vya Makita. Wacha tumuulize mawili matatu ili tuweze kujua mangapi anapitia na changamoto gani kupitia biashara zake. Niambie kaka.
Yes, nakwaje baba?
Kama kawaida bana, kwa majina naitwa K Mpole, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Mubaraka Isa.
Mubaraka Isa.
Yes.
Ni Islamic eh?
Yes.
Sawa sawa. Ehe, brother, naona upo kazini kama hivi unahangaika unajiokotea maokoto. Na vipi changamoto ya biashara yako?
Changamoto ya biashara ipo, kila biashara kuna changamoto zake.
Sasa kwa mfano changamoto kubwa kabisa ambayo inakufanya wewe binafsi iweze kukukeleketa kila unapofanya biashara yako ni ipi?
Changamoto huwa inatokea wiki kwa wiki kwa sababu hapa ni sehemu ambapo tunakutana kwa wiki mara moja, Jumapili mpaka Jumapili. So muda mwingine inakuwa masika ni mvua mara kwa mara. Kwa unakuta mtu unapanga mzigo, alafu ghafla mvua inakuja, biashara hakuna. Hata wateja pia wanakuwa wanajificha kwenye majumba, hawatokei kwenye viwanja.
Ina maana hawafiki sehemu ya tukio.
Sehemu ya tukio inakuwa jao.
Na ndipo maokoto yanapopotea.
Sahihi kabisa.
Sawa sawa. Sasa changamoto nyingine ukiachana na mvua, kama siku Mungu ameamua kufanya wepesi, hali ya hewa imetulia, kuna changamoto gani ambayo nyingine mnaipitia zaidi?
Changamoto nyingine hamna zaidi ya hiyo, kwa sababu upatikanaji wa riziki ni mipango ya Mungu. Unawezekana ukapanga ukauza na usiuze, lakini kwa saizi tunasema changamoto ni mvua. Kwa hiyo ikifika muda masika yakiisha, tunajua changamoto ni labda ni Mungu mwenyewe anaamua, huyu ni mpei, huyu ni mpei.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kuona mfanyabiashara anavyoweza kuzungumza, wanasema kwamba kila biashara ina changamoto zake. Nadhani naye ameweza kuelekeza kiufupi changamoto zake, lakini mimi naona nisiondoke hivi hivi bila kumwachia swali lolote. Naomba nikuulize swali moja kaka.
Yes.
Hivi kati ya mapenzi na pesa kipi muhimu?
Mapenzi ndio kila kitu.
Mapenzi ndio kila kitu.
Tunatafuta pesa ili mapenzi yatufurahishe.
Bwana asante sana.
Poa.
Bwana anasema yeye mapenzi ndio kila kitu. Masuala ya pesa kwake sio chochote, lakini kuna wahenga wanasema kwamba mapenzi bila pesa sio kitu. Acha tuendelee, twende mbele tuweze kuona kinachojiri zaidi. Kama kawaida bado tuko mtaani na kama nilivyoweza kuzungumza kwamba tutaanza na soko hili ambalo liko hapa katika viwanja vya Makita, na tumetoka kuzungumza na mfanyabiashara wa kwanza, naona mfanyabiashara wa pili hapa, kijana wetu yuko na bango la urembo. Acha tufanye naye mawasiliano naye na mahojiano pia, ili tuweze kujua naye anapitia changamoto gani katika kazi zake. Ndugu yangu vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, mimi naitwa K Mpole, sijui mwenzangu unaitwa nani? Sogea hapo kidogo.
Mimi naitwa Dietrich.
Unaitwa Dietrich. Bwana, changamoto gani ambazo unazipitia kwenye biashara yako?
Changamoto ziko nyingi. Kwa sababu kama unavyoona siku nyingine yaani changamoto ambazo zinatokea siku nyingine inaweza ikatokea labda kusiwe na wateja. Kwa mfano kama leo ukiangalia sokoni hakuna watu kabisa. Watu ni wachache sana, kwa hiyo biashara kiujumla inakuwa ngumu.
Aha.
Kwa hiyo kuna siku nyingine biashara inakuwa nzuri kukiwa na watu na changanyikeni na watu wengi, basi tunaweza tukapata hela.
Aha. Sawa sawa. Na pia kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukaipenda biashara yako?
Bwana wanasema siku zote biashara yako lazima uipende kwa sababu ni kitu ambacho wewe umeamua kukifanya. Sawa, kwa sababu ukiichukia biashara yako maana yake ni sawa sawa na hakuna. Kwa sababu leo hii mimi nisipofanya hii kazi yangu nitafanya kazi gani? Lazima nitaweza kuiba, na mimi ni kijana naweza nikakutana vishawishi vingi sana.
Na mimi sikushauri blaza, maana ukiiba tu mapema nakutia moto. Sasa blaza, kitu kingine ni kwamba una muda gani kwenye hii kazi yako toka umeanza kuifanya?
Takriban kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kiujumla ni kazi ambayo inaendesha maisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo changamoto unayokutana naye, sasa mbona umeizungumzia kiufupi sana kwamba tu kama hivi hali ya hewa watu hamna. Ina maana hakuna changamoto yote ambayo umekutana naye ndani ya hii miaka ambayo umeizungumza?
Changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kama hiyo ambayo nimeizungumzia hali ya hewa labda na mazingira ya watu kuwa pungufu, labda hali ngumu ambayo inatokea, ni hiyo changamoto ndogo ambayo nimeizungumzia, ila changamoto zipo nyingi sana. Kwa hiyo zinaweza zikachukua ukurasa mkubwa sana kuzizungumzia, si unajua?
Sawa sawa. Bwana, mimi niseme asante sana kwa ushiriki wako. Tuko pamoja ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Pamoja sana. Beni namuona blaza pale ambaye naweza tukazungumza naye mawili matatu. Blaza, mambo vipi?
Safi, kwema.
Salama kabisa. Vipi za biashara?
Salama.
Bwana, kwa majina mimi naitwa K Mpole, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa January Kunani.
Januari kunani?
Yap.
Sawa sawa. Brother, vipi changamoto ya biashara zako unazozifanya?
Changamoto ya biashara tunazofanya ni nyingi, kwa sababu dagaa hawa wanatoka maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa kila mtu ananunua bei yake. Tunapofika kwenye soko kama hili mnadani, yule aliyenunua bei kubwa, aliyenunua bei ndogo, bei inayotangazwa hapo, kwa mfano leo dumla wanauza 5,000, wengine 4,500, wengine 4,000. Kwa hiyo aliyejumua 4,000 hapa anakuta bei ni 4,000. Kwa hiyo unaweza kukuta bei aliyonunulia ndio anayeuzia. Kwa hiyo hakuna faida.
Kwa hiyo kikubwa ni changamoto kubwa kwa sababu ametumia gharama za usafiri na nini na muda wa kuweza kuuza, alafu anapambana kwa muda mrefu kutafuta riziki ambaye ameitoa pasipo na mafanikio.
Ya gharama za uendeshaji ni kubwa. Naam. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inayojitokeza hapa ni kwamba dagaa wanapatikana maeneo tofauti tofauti na bei ni tofauti.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa nini msingetengeneza mfumo kama wa upatikanaji wa dagaa wote mkajua mnapata wapi na bei ikawa elekezi moja ambaye msiweze kuwachanganya wateja?
ziwa ni kubwa na watu wanaotoka wanatoka maeneo tofauti tofauti. Huwezi kuambia watu wote waende sehemu moja. Kuna eneo ambalo dagaa wanapatikana wengi, bei inashuka, na kuna eneo dagaa wanapatikana wachache, bei inakuwa juu. Sasa tunapofika mnadani kama hapa, kila mtu anakuja na bei yake. Kwa hiyo wale wanaouza bei ya chini ndio wanakuwa wa kwanza kumaliza, nyie ambao mnakuwa na bei ya juu kidogo mnakuwa wa mwisho, na sometimes mnaweza msimalize. Kwa hiyo ukienda kesho unaenda sokoni, unaenda kuuza tena bei ya chini zaidi. Kwa hiyo kila mtu anapambana hapa aweze kuuza ili aweze kumaliza biashara yake. Na hata mimi mwenyewe hapa nauza dumu la shilingi 4,000.
Aha.
Wakati dagaa wenyewe nichukua wengine 4,000, hiyo wengine ni jumua kwa 3,500. Matarajio tulikuwa tunatarajia kuuza 6,000, lakini imefika hapa imeshindikana. Huwezi kulazimisha. Kwa hiyo tunauza bei hiyo, turudishe hela yetu.
Sawa sawa. Bana, pole sana kwa changamoto hiyo.
Asante.
Na kuna changamoto nyingine nje ya hiyo?
Changamoto nyingine of course haipo sana. Siwezi kusema kuna changamoto nyingine zaidi ni hiyo kwamba kunakuwa na tofauti wa bei, lakini upatikanaji wa dagaa kwa sasa wakati wa mvua huu inakuwa ni kama unavyoona dagaa ni wengi wiki hii. Lakini kuna wiki, mfano wiki iliyopita dagaa walikuwa wachache na bei ilikuwa mzuri, dagaa waliuzwa shilingi 7,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida hayo.
Okay. Bwana, mimi niseme asante sana kwa kuweza kushiriki nasi na kwa kuweza kufunguka pia kwa yale ulionayo, lakini pia mimi niwatakie kazi njema.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana kaka. Asante sana. Bwana, kama tulivyoweza kumsikia brother akilalamika kupitia changamoto ambazo zinaendelea kwa wafanyabiashara hawa ambao wanafanya biashara aina hii moja, kutokana na mazingira jinsi wanavyochukua na pale wanapokuja kuuza bei kunatokea mgongano wa bei na mtafaruko, na wengine kuweza kuingia hasara na wengine kuweza kurudisha msingi kama ulivyo pasipo kupata chochote. Acha tuingie upande wa pili tuweze kujua na changamoto za watu wengine kiasi gani au mambo gani ambayo wanaweza kuyapitia. Naona pembeni kuna mama yetu hapa akiwa kwenye biashara zake. Mama, habari yako?
Safi.
Uzima unasemaje?
Ah, safi kabisa.
Salama kabisa eh?
Eh.
Naona upo katika sehemu ya kujiokotea maokoto.
Eh.
Na vipi changamoto zikoje katika biashara yako?
Changamoto zipo nyingi.
Kama ya kwanza?
Ndo kama hivyo wateja wenyewe ndo hivyo wasiwasi. Eh.
Aha. Basi changamoto ya kwanza wateja wasiwasi. Changamoto ya pili,
Ndo hivyo wateja wenyewe wanakuja wananunua, wengine wanatoroka, hawalipi hela.
yani ukiwa umezubaa kidogo anakutaimu anaweza kuondoka na kitu pasipo kulipa. Aha. Basi hapo mamangu mimi nishirikishe na ushauri pia, kwa sababu ukiwa kama mfanyabiashara ya kupasa uwe makini sana na kuangalia wateja wako kwa umakini na kuweza kuzingatia malipo kabla ya mtu kuanza kufanya safari. Ukiwa unajichanganya mamangu, utakuwa unakula hasara kweli, sababu sio wote waaminifu. Sisi binadamu roho tunatofautiana pia. Na changamoto nyingine nje ya hiyo,
Ah, mvua sana.
ndio yaani mwaka huu mvua zimekuwa nyingi kuliko miaka mingine, na ambazo zinatengeneza msimu wa biashara kuweza kuwa ngumu.
Eh.
Basi mamangu, mimi nikutakie kila la heri na nakuombea Mungu atakubariki, mambo yataenda sawa inshallah. Haya, tuko pamoja sana. Nadhani changamoto ya mama yetu pia tumeweza kuisikia. Upande wa pili namuona kuna kaka yuko pembeni hapa. Habari yako kaka?
Kaka, iko fresh.
Kwa majina naitwa K Mpole, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi kwa majina Tobias Donatus Komba.
Tobias Danosis Komba.
Donatus Komba, mi kama ni mnunuzi wa bidhaa mbalimbali kama sokoni hapa.
Donatus. Yaani ni mteja katika soko hili.
Kikubwa tu mama yetu atuangalie sana kwenye mfumuko wa bei.
Aha.
Bidhaa ndogo ndogo, yani bei kidogo atuangalie kama sio wateja yani wa nani ya chini.
Wateja. Basi hilo brother limeweza kueleweka na hakika limefika.
Asante.
Haina shida. Kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo?
Hamna changamoto nyingine.
Safi kabisa.
Tashukuru sana kama atakuwa ametuangalia hili mama.
Au ndo nyinyi ambao mama analalamika hapa mnaondoka bila kulipa?
Mbona nimelipa hii? Muulize mama nimechukua chumvi hapo hivi. Nimelipa, haina shida.
Umfanya malipo.
Nimefanya.
Basi tuko pamoja sana kaka.
Asante.
Na tukaribu tuendelee kushiriki kununua biashara na kuwasupport wenzetu pia.
Inshallah nashukuru Mungu.
Tuko pamoja. Bwana kameramani wangu Lufa Mtumbadi. Nadhani tunaweza kuchochola huko mbele tukutane na watu wa samaki pia ili tuweze kujua nao wana changamoto gani.
Au sio kameramani wangu? Twende tusonge mbele. Biashara mbili aina tofauti, ya dagaa pia na samaki ambao tunaweza kuwaita vitui. Sasa naomba tumuulize mawili matatu naye ili tuweze kujua. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Bwana, kwa majina naitwa K Mpole, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joshua William.
Joshua William.
Ndio.
Safi kabisa kaka. Hivi una uzoefu gani au una muda gani kwenye biashara yako?
Na muda kama wa mwaka mmoja hivi na miezi.
Mwaka mmoja na miezi. Katika huu mwaka mmoja na miezi ni changamoto gani ambazo unazipitia zaidi?
Changamoto zipo nyingi sana, hasa kwenye upatikanaji wa mizigo, yani mali kule ziwani nakotoa, lakini pia masuala ya ushuru, namna ya kusafirisha. Unakuta labda wakati mwingine unaweza ukatozwa ushuru mkubwa haulingani na mzigo uliokuwa nao. Kwa hivyo hizo ndio changamoto zilizopo. Kwa mfano unaweza ukakuta ushuru unatozwa bei kubwa, au kwenye usafirishaji unatozwa bei kubwa sana, ambayo yani ukija ukitathmini na mzigo uliokuwa nao yani haufanani.
Okay.
Unakuta hela yote inaishia kwenye ushuru au usafirishaji, unakuta unabaki na hela ndogo sana, ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa ngumu kupiga hatua na kufika malengo.
Aha, ina maana kwamba hiyo ndio changamoto kubwa ambayo unakutana naye.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Lakini zipo faida ambazo zinakufanya wewe kuipenda kazi yako pia.
Faida ipo kwa sababu unafanya unapata hela ya kula, huwezi kusema kwamba haina faida, unapata hela ya kula. Lakini sasa lengo la mfanyabiashara sio kuishia kupata hela ya kula. Lengo la mfanyabiashara aweze kupiga hatua kutoka mahali alipo na kufika mahali pengine. Kwa hivyo akiwa anaishia tu kupata hela ya kula, kwa namna moja au nyingine ni changamoto kwake. Kwa sababu hajafikia kwenye lengo kamili.
Hajafikia kwenye yale malengo yenyewe.
Kwenye yale malengo aliyojiwekea.
Of course kuna wengine mnasomesha, wengine mna nini kupitia kazi.
Yes, kwenye vitu kama hivyo. Kwa sababu mtu unakuta labda anapata faida labda 20,000, lakini hapo hapo anadaiwa kodi ya nyumba, hapo hapo anadaiwa kodi ya meza, hapo hapo anatakiwa watoto waende shule, hapo hapo anunulie mavazi. Kwa hivyo unakuta na ushuru umo umo na usafirishaji, alafu faida yenyewe aliyotengeneza labda ni 30,000 au 40,000. Unakuta anabaki mkononi na shilingi 5,000 ukizungumzia faida. Kwa hivyo inakuwa haikizi.
Haikizi mahitaji mengine.
Haikizi.
Bwana, mimi niseme asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, sawa.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kusikia brother naye akizungumza kupitia changamoto za biashara ambayo anaifanya, manufaa yanayopatikana na jasho jingi ambalo analitumia kuweza kuendesha shughuli yake. Kwa hiyo nadhani changamoto zote za kazi pia, lakini nikiangalia hapa pembeni naona kuna samaki wameweza kuanikwa na wengine wanachemshwa. Nadhani tukutane na mlengo tuweze kujua pia naye anasemaje. Mhusika yuko wapi hapa dadangu? Mama mhusika, mbona unanikimbia? Njoo, njoo, njoo. Wewe. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuweze kufanya mazungumzo kidogo bana. Njoo tufanye mazungumzo kidogo. Njoo, njoo kameramani wangu, njoo moja kwa moja. Wewe si mhusika? Mimi nataka wewe. Sawa, mama akasema nikwambie wewe. Shikamo mama wangu. Kwa majina naitwa K Mpole toka Safu TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Stumai Mvunda.
Stumai Mbunda. Sawa sawa. Mamangu, una muda gani kwenye biashara yako toka umeanza kuifanya?
Na miaka kama 6 hivi.
Miaka 6 ndani ya kazi. Oh, ni mzoefu kabisa. Naomba nikuulize swali la kwanza, unapitia changamoto gani toka umeanza shughuli yako?
Changamoto, unaweza kufanya biashara, samaki ukaweka, saa nyingine wakaoza, unarudishiwa. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi tu kwenye biashara za samaki.
Aha. Kwa hiyo changamoto zimekuwa nyingi, lakini kubwa kabisa na hiyo ambayo unaweza kuweka samaki na akaoza.
Samaki hao wabichi wanaoza mara nyingi.
Aha, na inakuwaje mpaka ifikie stage ya samaki kuoza?
Kuoza kama hivi nilivyomchoma, akilala leo kesho ameoza.
Aha. Sasa kwa nini usitumie mfumo wa kuangalia kutokana na upepo na hali ya hewa ilivyo kwamba kwa msimu huu biashara inaenda hivi, basi ukawa unachoma hata kidogo ili mradi uweze kumaliza kwa siku hii ya leo ili kuweza kuepuka hasara?
Uweze ukapanga biashara, unaweza ukachoma samaki hata kama wakiwa kidogo, wateja hamna, wanalala. Kama leo biashara ya mnadani hapa ni ngumu balasi, hawatukutegemea kama itakuwa ngumu. Tayari samaki wengi wamelala.
Sawa sawa. Aha. Kwa hiyo nje ya hiyo pia kuna changamoto gani nyingine ambayo unaipitia?
Changamoto zipo nyingi tu.
Kama mimi ukiniambia hata mbili tu mama yangu nitakuwa nimeweza kujifunza kitu kutoka kwako.
Changamoto kama biashara tunavyozichukua, saa nyingine unachukua samaki ndio kama samaki, yani changamoto za samaki ni biashara ya kuoza oza tu. Unachukua samaki kwa mteja ndani humwangalii, unakuja kumweka mezani, kumbe ndani ameoza.
Kwa hiyo hizi ndio changamoto ngumu sana kuhusu samaki.
Sawa sawa.
Samaki wa sisi wazee wa Nyasa.
Sawa sawa.
Samaki wa wenzetu kama wa Mtera wanakuwa wakavu tangu koko, lakini sisi tunaletewa samaki wabichi.
Sawa sawa. Bwana, kama tulivyoweza kumsikia mama yetu hapa, pia naye ana changamoto hii ya kuweza kulalamika kupitia hii biashara ya samaki, hususan samaki kuharibika pale wanapokuwa wamefika muda ule ambao hawakustahili kufikia. Kwa maana lengo na nia na madhumuni wanapoweza kuandaa kwa kuamini kuwa baada ya kuifanya biashara hii leo leo na kuuzika na watu wakala, basi mambo kwake yatakuwa mazuri na kwa mlaji pia. Lakini inapotokea changamoto ya biashara kuwa tofauti na malengo, ndipo inapoingia hitilafu ya samaki kuharibikiwa naye kuweza kupata hasara. Hivyo tuendelee kujifunza mengi kupitia wafanyabiashara ili tuweze kujua nini tunaweza kufanya kusolve hili jambo, ambaye kama tunavyoweza kuona baadhi ya material ambaye ameweza kuya design, na nadhani huu ndo mwanzo wa kuweza kukamilisha sofa zima ambayo linakwenda kukamilika. Sina mengi ya kuzungumza sana, nadhani mengi atatueleza yeye na lengo tujue naye kama fundi sofa wanapitia changamoto gani kupitia hii kazi yao au biashara ambayo wanaifanya. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Bwana, kwa majina naitwa K Mpole, ni mtangazaji toka Safu Cable TV. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Innocent Milanzi, ukipenda niite Fundi Ino.
Fundi Ino.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, wewe ndo fundi wa hizi sofa?
Ndio, mimi ndo designer.
Aha. Sasa naomba nikuulize swali, labda unapitia changamoto gani kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi, kuna changamoto binafsi na changamoto za kibiashara. Hasa labda niseme za kibiashara. Za kibiashara ni pale endapo mteja anakuja, anaagiza kitu bila kukitaja, nataka kitu fulani. Yeye tu anaagiza, nitengenezee kitu kikali, unamtengenezea, anakuja na material ambayo anayataka yeye. Sasa hayo material yanategemea sasa yeye amechagua kitu, mmemtajia bei, yeye anakuja na material makubwa zaidi. Sasa unapokuja kutokea ugomvi kati ya fundi na
mteja sasa.
Ehe, mteja anataka kitu chenye gharama kubwa, afu wewe unatengeneza kitu kulingana na pesa yake. Yeye bila kujua kwamba saizi material yameenda juu, ila tu yeye anataka mzigo mzuri.
Aha, kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza. Na maana mara kwanza anakuja na material aina fulani, wewe unampa bei kutokana na muundo ambao anahitaji. Mwisho wa siku anakuja na kutaka kama kitu cha tofauti na kile ambacho alikihitaji yeye wakati uwezo wake ulikuwa chini.
Ndio hivyo.
Ndipo changamoto inapokuja kuanza.
Yani changamoto ndio inapokuja kuanza hapo.
Bwana, kama unavyosikia fundi analalamika, kwa hiyo hata sisi wateja tunaoagiza tuhakikishe kabisa mfuko na kitu ambacho tunachagua. Maana kwa sasa kuna mitindo ya kwenda mtandaoni, unachagua kitu kizuri ambacho nakipenda, alafu wakati huo mfuko wako hauruhusu. Mwisho wa siku unakuja kutengeneza malumbano kati ya wewe na fundi wako ambao umemkabidhi kazi. Tujifunze hili pia, na ili tuliepuke hili, natakiwa tuangalie tulicho nacho na kile tunachochagua. Bwana, na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kinaleta changamoto katika kazi yako nyingine ukiachana na hili ni lipi lingine?
Changamoto ni mafundi njaa. Yani mafundi njaa, yani wewe utakuta umetengeneza mzigo mkali, anakuja fundi, anatengeneza mzigo kama ule kopi lakini haufanani na ule. Yani kwamba mteja sasa, mteja sio fundi, mteja yeye anaangalia kitu anachokitaka. Quality sasa ndio zinatofautiana. Yeye anatengeneza kitu kulingana na nini? Njaa yake ilivyokuwepo. Na huwezi kumkataza. Sasa ni soko huru, utamkatazeje? Yeye anafanya kitu kulingana na nini? Maslahi. Sasa soko linakufa. Yani kazi,
Yani kwa maana kwamba unamaanisha mimi naweza nikaja kwako nikajifuata sofa nikaona sofa aina fulani, nikakuuliza ukaniambia labda 700,000. Alafu nikatoka nikaenda kwa mtu mwingine nikalikuta aina ile ile, nikamuuliza akaniambia 500,000.
Ehe, yani
Lakini ukiangalia kiufundi, na maana kuna vitu ambavyo wewe kama fundi ukiliangalia unaelewa kabisa jamaa kafanya uchakachuaji. Ila mimi kama mteja nitaona tu yako sawa.
Mteja sasa hawezi kujua kwamba hapa pana ubora kiasi gani. Quality ya sasa ya mzigo ndio inatofautisha. Mwisho wa siku mnaonekana mafundi wote waongo, ila tu mmoja tu ndo kazingua.
Sasa kwa nini msiwe mnafanya vikao vyenu kama mafundi sofa kwa niaba ya kuweza kuliweka hili sawa? Bwana, hapa katika kikao mwenyekiti wetu huyu na huyu na huyu, iwapo mtu akakiuka ikaonekana akafanya kile ambacho yeye anajisikia na sio utaratibu ambao mmekubaliana, akaadhibika.
Hiyo issue ishatokea, mafundi tuliungana tukawa sehemu moja. Kuna vitu vidogo tu ambavyo vilikuwa bado havijashughulikiwa na mpaka sasa hivi vinashindwa kupatiwa ufumbuzi kulingana na mambo ya watu. Unajua mtu anaweza kahama akapata tatizo, kwa hiyo vile ndio vilivyo kwamisha, yani matatizo binafsi ya watu. Ila tulishatengeneza yani mpaka tufikia stage ya katiba. Ina maana kwamba kulikuwa kuna kikundi kinachotambulika, ila tu kuna vitu vidogo vidogo tu ndio bado havijakamilika, lakini nadhani mwisho wa siku tutaungana tena, tutarudi tena mezani tujue. Ina maana kwamba tukiwa tuna kikundi kinachofahamika, ina maana kwamba jinsi ya kuwawajibisha mafundi wale ambao hawaeleweki, yani inawezekana.
Sawa sawa.
Wapo mablaza waliofanikiwa, wametangulia, wamefanikiwa, wanazijua changamoto. Haiwezekani biashara ikawa na bei constant ile ile, afu materials zinabadilika bei kila siku zinapanda, afu biashara hiyo na bei ile ile ya kawaida.
Okay, yani kwamba ukizungumza hivyo kwamba mzigo nyinyi hamchukuli hapa na nyinyi mnachukua kutoka town unakuja hapa, ina maana material yanavyochange na change kuanzia town mpaka hapa ambapo mzigo unawafikia. Alafu mwisho wa siku inaonekana kwenye bei haiwezi ikawa tena ile ile, kwa sababu kwa mwanzo mlivyoifanya bei ile, tafsiri yenu ni kwamba kutokana na bei ya material unajua anatumia shilingi ngapi na baki na shilingi ngapi, si ndivyo? Kwa hiyo
Ndio, kwa sababu kwa mfano material hayatoki hapa mkoa wa Ruvuma wala tuseme labda mikoa ya jirani jirani. Hapa inatoka hapa ni hizi wood hizi. Sasa material za viwandani zinatoka Dar es Salaam, labda Arusha, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo zinavyofika bei zinabadilika kulingana na nini? Usafirishaji. Muuzaji hawezi kuuzia bei ya chini kipindi hicho yeye amenunua bei juu, anaangalia na faida. Biashara lazima upate faida. Neno biashara lina faida na hasara pia. Maana sio faida tu lakini na hasara. Lakini hawezi kuing'ang'ania hasara kipindi hicho anataka nini? Faida. Sasa fundi anakuja anapunguza bei. Mimi
Bwana, hicho ulichokizungumza kiko sahihi sana. Sasa hilo upande huu nadhani ni nyinyi wenyewe kuliweka sawa kama tulivyoweza kuzungumza awali. Na mimi ninachoamini bro, kama ushauri kwamba kitu bora siku zote kitabaki kuwa bora, hata kama mtu akawa anajichanganya yeye kwenye bei zake kutokana na njaa alionayo, lakini wewe ukifanya kitu bora, mtu akakichukua na mwingine akachukua pale. Nadhani sisi wateja tuna mtindo wa kupeana historia kwamba bana, mimi nilinunua kitu changu kwa mtu fulani, lakini mpaka sasa ninavyokuambia ukikiona huwezi kukitamani, ila mimi nilichukua kwa fulani mpaka leo. Kwa hiyo hivyo, ila mimi ninachoamini kwamba wewe binafsi ni kujikita kufanya kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri, basi brand itakuja yenyewe, kwa sababu siku zote kizuri chajitangaza pia. Au unasemaje kaka?
Ni kweli, ni kweli. Bado unajua mafundi wa zamani mpaka sasa hizi bado tupo. Sio wa zamani sana kwa sababu kuna wengine wamenitangulia, lakini na mimi najisifia kwa sababu kuna wadogo wengi wanakuja.
Okay, almost wewe una miaka mingapi kwenye kazi?
Kwenye kazi toka 2012 hii na 24, miaka 12.
Aha. Toka 2012. Bwana umevuta kinoma. Toka mwaka 2012 mpaka hii na 24, na jamaa na umri wa mtu miaka 12 ndani ya hii game. Kwa hiyo kuna mengi anayajua na changamoto nyingi alizopitia. Na vipi faida ya kazi yako?
Faida ya kazi ipo, inatusukuma, tunapata kipato, tunashindwa kutamani vya watu, tunajikita na maisha yetu, na ndio maana watu wanatuheshimu kwa sababu tunadili na nini? Na kazi zetu, kwa sababu ingekuwa tunakuwa tu waongo waongo, hatudili na kazi zetu, ina maana mpaka leo tusingekuwepo.
Sawa.
Tupo na tunapata kwa sababu huwezi kutoka sehemu ambayo unapata. Tunapata kidogo hivyo hivyo, japokuwa sio sana tunapata.
Maisha yanaenda, yani kile cha kukimu mahitaji ya nyumbani nini na 100 ya 200 ya kutuma na ya kutolea, basi maisha yanaenda.
Fresh, sio za kununulia magari, ile ndogo ndogo tunapata.
Sawa sawa. Bwana, kama tulivyoweza kumsikia ndugu yetu hapa alivyoweza kuzungumza, nadhani mengi tumejifunza pia kwa sisi wateja na hata nyinyi mafundi ambao mtabaitika kuona kipindi hichi. Yapaswa mjifunze kutokana na mazingira, kwa sababu siku zote anaiheshimu kazi mwenye kazi yake. Ukidharau wewe, basi hata mtu mwingine ataidharau, na mwisho wa siku mnaishia wote kudharaulika na kuonekana wote wauni wauni. Kumbe sio wote, ni baadhi ambao mnafanya hizo mambo. Basi kama wewe ni mmoja ambao unafanya uchakachuzi wa material ili uweze kuuza kwa bei ya chini, biashara iende faster, basi badilika sasa. Twende sawa na wenzio ili kuboresha kazi yenu na kuweza kuweka mambo sawa. Mimi naomba nikuache na swali moja kaka.
Wewe uliza tu.
Hivi ni mtu gani ambaye hali mpaka akaliwe nyuma?
Hali
Mpaka akaliwe nyuma.
mpaka akaliwe au aliwe?
Ni mtu gani ambaye hali mpaka akaliwe nyuma?
Swali gumu hilo babu.
Swali gumu babu. Bwana, acha tuliache kwenye fumbo, tutaenda kumuuliza mwingine mbele mpaka tupate jibu kamili. Bwana, mimi niseme asante sana na nashukuru sana kwa kushiriki nasi.
Asante na pamoja.
Tuendelee kuwa pamoja. Kwa sasa tumekutana na dada hapa ambaye anahusika na mgawa, yani anaweza kuzungumzia sasa, huyu ndo anawabeba mama nilishe wote ambao wanafanya vijana tusiooa hapa mjini tukaishi kwa amani na furaha kwa shilingi 1000 yetu au 1500. Sasa naomba tuhojiane naye mawili matatu ili tuweze kujua ana lipi la kutuambia, naye pia anapitia changamoto gani. Dada, habari vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina naitwa K Mpole toka Safu Cable TV. Mwenzangu anaitwa nani?
Domi.
Domi. Bwana, kama unavyosikia Domi au Mama Brown, au sio?
Mama Bravo.
Dada yangu naomba nikuulize swali moja kidogo. Nadhani bila shaka si ndio ofisi yetu eh? Vipi, una muda gani kwenye kazi yako toka umeanza kuifanya?
Na miaka sio chini ya 10.
Miaka sio chini ya 10. I say huyu ni mzoefu. Nikisema mzoefu namaanisha kwamba anayajua mengi kwenye biashara hii. Kitu kingine ambacho naomba nikuulize kwamba kuna changamoto gani ambazo mnazipitia kwenye kazi yako?
Changamoto zipo.
Ndio.
Ikiwemo hususan kwa hawa wateja wetu hawa. Unaweza kukuta unamhudumia mteja, baadaye kuna shughuli zako zingine huko, unakuja mteja kashaondoka na pesa na kula amekula.
Nakula amekula.
Kwa hiyo inakuwa imekula kwako.
Hawa kina Selemani hawa ndo sasa nawazungumzia. Sasa na kitu kingine pia, changamoto nyingine ukiachilia mbali ya mtu kukimbia na hela, manake hiyo sio changamoto, hiyo naweza kusema ni kutokuwa makini. Sababu wewe ni mfanyabiashara. Kama mfanyabiashara inatakiwa ujue kwamba mteja amekuja kula, humfahamu. Kwa hiyo itakiwa unaye makini mpaka pale anapokuwa na kulipa cha kwako ndipo uweze kuwa busy na mambo mengine. Lakini sasa unamwamini tu na chakula na unaendelea na mambo mengine, mwisho wa siku ndo kama hivyo, mtu ana hela au ndo tabia yake kashazoea, anakimbia ikiwa hajalipa. Sasa hiyo ukiingiza kwenye changamoto inakuwa changamoto ya kujitakia. Si unanielewa? Sasa twende kwenye changamoto nyingine pia ambayo inakuchanganya zaidi pia ukiachana na hiyo.
Changamoto zipo, hususan hata wateja pia nao hakuna. Utakuta mtu anajimwa kutoka asubuhi, inafika muda wa kufunga wateja wamekuja mmoja, wawili. Yaani kukoteza kuteza wale. Ndio hivyo.
Yaani kwa siku unaweza kukuta asubuhi mpaka na muda fulani unakuta wamekuja mmoja au wawili kutokana na mazingira ya biashara.
Mmoja au wawili. Mazingira yenyewe.
Hiyo unahisi inatokana na nini zaidi?
Sasa kwa sasa unasema ni kiuchumi kidogo sasa kidogo umeyumba.
Ni uchumi umeyumba. Saa nyingine unaweza kusema uchumi umeyumba, lakini mimi naamini kwenye kula hata uchumi ukayumba lazima tule. Labda wewe mwenyewe saa nyingine, unajua saa nyingine sisi wafanyabiashara au nyinyi wafanyabiashara, kinachochanganya zaidi muda mwingine kuna wateja ambao unakutana nao na changamoto za kuweza kuongea sana. Sasa nyinyi huaga hamtaki kero, mnajibu tu shortcut basi anaondoka. Hiyo nayo inaweza ikawa chachu ya kuweza kusababisha saa nyingine biashara kuwa ngumu kutokana na kauli ambazo unakuwa unajibu wateja. Maana kwa mfanyabiashara ukimjibu mtu mmoja kitu kibaya, basi amini umefukuza wengine 10 usiowajua. Au unaogopa?
Hiyo ndio ipo, sio kwa wote. Hasa kama mteja ushamjua kauli zake ni chafu, na inabidi ujishushe. Kwa kuwa una shida, lazima ujishushe kwa mteja.
Aha. Na saa nyingine nadhani pia kingine kia kinachangia kuhusu mashindano. Kuna siku ushawahi kufanya research labda ukazunguka baadhi ya migahawa wenzio kujifanya kama mteja ili ukaonja tu vyakula vya wenzio?
Hapana, mimi na uzoefu na biashara yangu na na uzoefu na mapishi yangu.
Aha, kwa hiyo ni hali na msimu tu wa biashara jinsi ilivyoamua kuwa.
Ndio.
Sawa sawa. Na kitu kingine ambacho kinafanya unaipenda sana kazi yako, yani huwa kinakufurahisha kwenye biashara yako ni kipi?
Hususan maana kuta mfanya biashara yako vile mazingizo yameingia mazuri analizisha. Hata mwenyewe unakuwa na unaipenda ile kazi.
Yaani mwenyewe unakuwa unaipenda kazi yako kutokana na kile ambacho unakipata.
Umekipata. Maana ndio jasho lako ile.
Aha. Sawa sawa, lakini nasikia biashara mantilie huaga wakati mtaji, ni kweli?
Unakata, kwani usikate?
Nasikia hata kama ukiwa huna fedha mfukoni, basi unaenda dukani unachukua mahitaji na kufanya mambo yako mengine kisha unairejesha.
Inategemea na sehemu unayopenda kuchukua. Kama hawajakuzoea hawezi kukupa.
Aha. Ah, sawa sawa. Ah, kingine wewe una nini cha kuambia wateja wako labda?
Cha kuambia wateja wangu mimi nawakaribisha kwa Mama Bravo, pata chakula safi, vinywaji na kila kitu utapata.
Au sio? Eh bwana, kama tulivyoweza kumsikia dada yetu hapa anasema karibuni sana, mtapata vyakula na vinywaji na mambo mengine yote. Au sio? Yeye yuko hapa kwa sababu ya kutuhudumia sisi. Haimaanishi kwa wewe tu ulieoa au usioa. Yaani kwa wote, hata wewe dada uliolewa, siku umejisikia unyonge, hauko sawa, hutaki kupika, basi njoo kwa dada yetu hapa ukutane na chakula safi kabisa. Dada, naomba nikuachie swali moja ndogo kidogo. Naweza kukuuliza?
Uliza.
Hivi ni mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma? Eh?
Mimi sijui.
Hujajua? Eh bwana, mtu wa pili naye sasa anatuambia hana jibu ya swali letu. Basi acha tukabaitishe kwa mtu wa tatu pia tuone naye atatuambia nini. Basi mimi niseme asante sana dada yangu, shukrani na nikutakie kazi njema.
Nawe pia. Karibu.
Eh bwana, kama kawaida mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa. Sasa katika zunguka zunguka na pita pita tumekuja kukutana na bodaboda. Acha tuhojiane nao pia nao tuweze kujua changamoto zao. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Eh bwana, kwa majina naitwa K Mpole toka Safu TV Cable. Mwenzangu
Mimi naitwa Amoni SK.
unaitwa?
Amoni SK.
Amoni SK.
Yeah.
Ah, nijua SK ni mtoto wa Mashamte.
SK, yani SK hiyo inakuwa imeunganika hapo jina la mzee na ubini mwishoni hapo ndio inakuwa SK.
Ah, usio. Sawa sawa. Sasa brother, una muda gani kwenye bodaboda?
Na kama miezi miwili.
Toka umeanza kuendesha.
Eh.
Aha, okay. Kwa muda huu mchache ambao umeweza kuifanya kazi hii unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi tunaweza kutana nazo.
Eh.
Zipo nyingi sana.
Ikiwemo kama nitajie moja moja. Toa sauti kidogo ili watazamaji waweze kukusikia.
Kama kukabwa humu njiani, yani mteja anakukodi unaenda naye huko, utakuta anakukataa, yani mmeshafika eneo hilo anakuambia basi simamisha pikipiki, na unajua mazingira yenyewe utakuta polini, kwa hiyo unabidi ujitetee. Changamoto nyingine utakuta unamtoa mteja hapa hadi huko Lusaka, kwa hiyo unafika huko yeye anakupa 1000, ile nayo ni changamoto. Kwa hiyo hata changamoto nyingine mafuta, sheli, yani hizo ndio changamoto unazokutana nazo kwenye bodaboda yani.
Aha. Lakini pia bodaboda nyinyi mna changamoto zenu, lakini na sisi kama wateja pia nasi kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kupitia nyinyi. Hivi ni kwa nini huwa mnaamua kutumia njia ya shortcut kwenye kujitafutia?
Hiyo inatokana sana yani wewe mipango yako ni ipi? Lazima sasa uweze ukapita njia ndefu wakati njia ya shortcut ipo.
Umenielewa ninachokimaanisha? Yaani kwamba kwa nini huwa mnapenda shortcut, kwamba mnatumia fursa na nafasi ya kuonekana kama bodaboda, lakini wakati huo nje ya kazi hii ya boda mna kazi nyingine, yani kazi juu ya kazi. Mfano, mteja akakupa zake chenchi, labda akakupa shilingi 10,000, unadai 2,000 au shilingi 1,000. Wewe unachukua shilingi 10,000 na kujifanya unataka kuomba chenchi, mara ngo nikaombe pale, mambo mengi. Au mwingine unakutaka chukua 10,000, akishaishika amewasha pikipiki safari, unaacha mtu anapiga kelele tu, wewe akatosha, ondoka. Hivi kwa nini mnakuwa na kazi juu ya kazi?
Hiyo ni kwa baadhi, sio wote. Yani hiyo ni kwa baadhi, na kwa sababu si kila bodaboda wamesajiliwa, kwa hiyo inabidi urudi kwenye ulipochukua kituo, yani ulipo kwenye kile kituo cha bodaboda, kunabidi ndo urudi pale uende umfuate mtu wako. Kwa hiyo usianze kusema wameniibia, wewe ulitoka wapi na bodaboda ulipandia wapi? Kwa hiyo ni baadhi, ila kwa sasa hivi sidhani kama hizo mishe zipo, kwa sababu kila bodaboda
Hizi mishe zipo na bado zinaendelea kuwepo, kwa sababu hilo ulizungumza wewe sahihi la kujua kama umepandia bodaboda kituo gani. Lakini sasa saa nyingine mazingira ambayo uliopo, bodaboda ni yule ambaye anapita au anakatiza mbele yako, ndio unatakiwa upande. Sasa anakatiza bodaboda mbele yako, unamkodi, mwisho wa siku anakufanyia tukio kama hilo na kumpata na kuwa ngumu, kwa sababu hujajua anapopaki wala anapatikana umfahamu. Sasa kwa nini mnakuwa na tabia hizi?
hizo tabia kweli zipo, ila sasa si ndio kwa maana nimekwambia ni sehemu baadhi, yani utakuta wewe huwezi ukaja ukachukua bodaboda hapa inapita njiani wakati bodaboda unaziona, nalo hilo kwa mteja nalo ni kosa. Wewe unaona pale bodaboda kiwanjani, bodaboda Luikiti, bodaboda ziko pale, kwa hiyo inahitajika uende pale, usichukue bodaboda inayopita njiani, yani yule wewe nenda kwenye kituo, chukua bodaboda ile sasa na daladala yani. Wewe unajua kabisa daladala inaenda sehemu fulani ndio unayoipanda. Wewe uweze ukapanda daladala inaenda Luwiko, wewe unaishi hapo kwa Komba hapo. Uwezo ukafanya hivyo. Kwa hiyo inabidi upande ya moja kwa moja. Kwa hiyo chukua boda kwenye kituo uende safari yako. Hata ikitokea tukio, kwa hiyo siku inabidi urudi pale ulipochukua boda. Kwa hiyo pale anakuwa anafahamika. Bwana ukija si wewe nakufahamu, umenichukulia fedha yangu, umenikimbia, umeniibia begi.
Na mna ile tabia nyingine ambayo mnayo, mtu yuko njiani anaongea na simu kwa sababu ashaona hela nauli hana. Kitu ambacho anahisi kitamsindikiza na kumfanya safari yake kuiona nyepesi ni mawasiliano. Anamtafuta mtu wake, anampigia, kwa anapita kuongea naye njiani huku wakati huo anapita kutembea. Nyinyi mna tabia fulani ile kwap safari. Na hiyo nayo tufanyeje ili kuiepuka? Maana hii umesema ya kuwakodi tuangalie vituoni, na hii ya kwap tuangalie vituoni.
Hiyo ya kukuibia njiani, hiyo unatembea, hilo ni kosa. Au uweze ukapita njiani, upite kuongea na simu wakati unajua humo vinapita vyombo vingi, basikeli, pikipiki, magari. Uweze kuongea na simu njiani. Kwa hata hiyo ni fundisho, yani kesho usiongee njiani yani.
Kwa hiyo yani unatufundisha kwamba tukipigiwa simu tusipokee.
Hiyo yani lazima wewe fanye kusimama, ila yani simama ongea na simu ila usitembee.
Sasa hata kama tukisimama mnatupitia kwa hapo, yani mnachokifanya nini ni kusoma site kwamba huyu kasimama hapa, mimi nikipita hapa, hii napita nayo. Na uoga mnakatabia fulani, si huwa mnaandaa gia. Kwa hiyo uoga mkipita pale kamoja kamkono kaka kananing'inia, yeye kakipita kwap, mna moto. Sasa hii wewe unashauri nini kwa watu wenye tabia kama hii, kwa sababu inaonekana wote nyinyi ni wamoja?
Hiyo nawashauri kwamba kama una tabia ya kupita kukwapua simu njiani, waacha, sio nzuri, kwa sababu utapita ukwapue na wewe mwenyewe utaanguka, utapata madhara hapo, au utakwapua nyuma tena kuna bodaboda nyingine inatoka ikikuingia, watakavyokushika ni kukuchoma moto. Sasa si mwizi. Kwa hiyo nawashauri bodaboda tujiheshimu, tufanye kazi.
Yaani mfanye kazi ndani ya kazi au mfanye kazi kama kazi.
Tufanye kazi ya kubeba watu, sio kazi ya kukwapua vitu vyao au kupita na pikipiki. Unafika sehemu amkupa uchukue chenchi, unageuza pikipiki unakimbia, sio kazi nzuri.
Ina maana sio kitu kizuri unachokifanya.
Sio kitu kizuri. Tufanye kazi ya kubebelea watu kama daladala, tuwapeleke manyumbani jioni kama sasa hivi, ila sio kusema kwamba tukapoe vitu njiani.
Alafu na kuna kitu kingine pia, naona saizi bodaboda ajali kidogo zimekuwa nyingi sana. Hivi unahisi nini tatizo?
Tatizo ni mwendo. Kwa hiyo unapokuwa njiani kunabidi uangalie sehemu ya kukimbiza. Wewe huwezi kuwepo upo kwenye raundi za mjini na unakimbiza pikipiki. Hilo ni kosa. Kwa hiyo kunabidi uiheshimu barabara, uheshimu vivuko, uheshimu yani junction, uheshimu yani lazima uviheshimu hivyo katika hivyo vitu. Kwa hiyo unapokuwa njiani, na kitu kingine kuwa makini wewe mwenyewe, angalia nyuma yako, mbele yako kuna nini, nyuma yako kuna nini. Kwa hiyo ajali zitapungua.
Aha, safi kabisa. Umeongea vizuri sana kaka na umeshauri kitu kizuri sana. Lakini na pia ajali inatokana na mazingira ya saa nyingine uzembe, kuna bahati mbaya ambayo ilikuwa haiepukiki, lakini nyingi saizi zimekuwa nyingi kutokana na mazingira ya kutokuwa makini barabarani. Na kwa nini huwa mnapenda maana mara nyingi mimi napenda kuwahukumu nyinyi bodaboda kwa sababu nyinyi ndio wasababishaji wa yote. Kwa nini wakati mwingine unajijua kabisa mimi saizi hapa nilipo naenda zangu kula vitu, yani kwenye starehe, naenda kula zangu mtungi safi, alafu ukajikuta umelewa na bado unataka uendeshe chombo cha moto?
Na hilo ni kosa, yani hilo ni kosa. Wewe uweze ukalewa, hata wewe mwenyewe unajihatarishia maisha. Uweze ukalewa na ukang'ang'ania uendeshe pikipiki. Hilo ni kosa. Kwa hiyo utakapoingia njiani lazima upate ajali. Na ukifika nyumbani mshukuru Mungu umefika.
Unawashauri nini watu ambao wenye tabia hizi ambao wanapenda kutembelea vyombo vya moto wakiwa wamekunywa? Maana ndio wao ambao wanasababisha madhara kwa watu wasiokuwa na hatia.
Nipende kuwashauri kwamba unavyoenda, yani unavyoenda sehemu ya sasa ya kuburudika au kasino wapi kwenye baa. Kwa hiyo iache chombo nyumbani, wewe nenda sasa kwa mguu. Na wewe kodi boda, hata kama na wewe ni bodaboda, kodi boda, nenda kwenye starehe zako, wewe ukishalewa wewe rudi kwa boda tena ikurudishe nyumbani, hata kama mwenyewe ni boda.
Sasa tatizo ni kwamba wengine mupo ambao mkiamka asubuhi mnasema ngoja kwanza ni boost nipate akili ya kazi. Yaani kwamba hamwezi kufanya kazi bila kunywa kidogo. Munywe kwanza kidogo ndipo mnachukua chombo cha moto na kwenda kubeba abiria. Hamuoni kama mnatuhatarishia athari za afya zetu sisi abiria ambao hatuna hatia tunaopanda usafiri wenu kwa niaba ya kuweza kufika kwenye vituo maalum?
Hiyo ni kweli, yani ipo kweli, yani mabodaboda kweli asubuhi utakuta kaamka lazima apate smart jini ashtue akili. Ila sasa kikubwa chenye kuwa mwangalifu njiani, sio unasema kwamba sasa hivi hapa ndo naenda kutafuta wateja, uwe tu kibati muda wote, mara umpita umetoboa na exhaust lako nini unaimba, hilo ni kosa. Yani hilo ni kosa. Na kitu kingine mimi nipende tu kushauri, yani vijana walionizidi umri, mablaza, vijana wenzangu wa umri moja, tusipende kutumia pombe wakati tunaendesha usafiri, yani kama pikipiki, gari, yani lazima tuwe makini kwa sababu hivi ni muda na saa, muda wowote unaweza ukapata ajali na ukawasababishia ndugu zako matatizo. Yani ikawa matatizo makubwa, ukawa umevunjika mguu, mkono au umekufa jumla, yani wasikuone tena. Kwa hiyo tusitumie pombe kiufupi kwenye kazi kama ya bodaboda.
Safi. Mimi niseme asante sana kwa kuongea, pia umezungumza vitu vya msingi sana, nadhani kwa muelewa kaelewa. Yaani kama uko hapo kwa niaba ya kujifunza, basi nadhani umepata mengi na elimu kubwa sana kwenye akili yako kwa sasa. Wewe bodaboda, mimi nakushauri kama alivyosema bwana, kuwabadilika. Kama unahitaji starehe zako binafsi za kula mitungi, basi hakikisha kuna muda wa kutafuta na muda wa starehe. Muda wa starehe, paki chombo chako ndani, wewe usione hasara kumchangia mwenzio, nenda. Kama baili, basi angalia baa iliyo jirani na wewe ili uende kwa mguu na urudi nyumbani salama. Kuhakikisha unaweza kuinusuru afya yako na afya za watu wasio na hatia. Maana mkilewa mnakuja kukusanya watu ambao hawana hatia kabisa. Na kitu kingine pia kama alivyosema blaza hapa, nadhani kuna kauli yake kaizungumza hapa ambaye inahusiana na umakini wa mwendo. Angalia na sehemu hii, sehemu nikikimbia vipi? Na ndio maana hata ukifuatilia sheria za barabara pia kuna asilimia za kutembea na vile kutokana na mazingira yalipo na spidi ambayo inatakiwa kwenye eneo lile husika ambalo umefika. Mkisha kula vitu vyenu, akili haifanyi kazi, zebra mnaunga. Sisi tunaelewana vizuri hapo. Mkifika zebra msimame, sababu akili sio yako, mnaendesha wawili. Haya, sehemu ambayo spidi mwisho 30 wewe unapita na 70. Kwa hiyo mwisho wa siku mnatengeneza maafa ambayo hayana msingi. Lakini pia vile vile mtindo wa kusema asubuhi uanze kubusti ndio tubebe sisi, blaza, unatuhatarishia afya zetu. Fanya kazi kwanza kisha ingia kwenye starehe zako. Blaza, naomba nikuache na swali moja.
Ni mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma?
Sijakuelewa.
Mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma?
Ah, ni mwizi.
Ni mwizi. E bwana, bila shaka mtu wangapi huyu naye kaenda kushindwa swali letu. Acha tumtafute wa mwisho ambaye tutamuuliza swali hili, akishindwa mtanipa mji niwape jibu lenu, au sio? Tuko mtaani bado, usitoke hapo ulipo, endelea kufuatilia kipindi chetu. Sisi tuko pamoja nawe na tutakuletea matukio tofauti tofauti. Kaa kwa kutulia, twende upande wa pili kama kawaida.
Kama kawa vipi?
Eh bwana, kwa majina naitwa K Mpole, mtangazaji toka Safu Cable TV. Mwenzangu naitwa nani?
Kwa majina naitwa Jafet Komba, ni mfanyabiashara hapa mdogo mdogo, mjasiriamali. Kama mnavyoona biashara yangu inaendelea.
Nakubali. Sasa kaka, naomba nikuulize kidogo. Una uzoefu gani kwenye kazi yako?
Kwa upo hapo, uzoefu niliokuwa nao kwenye kazi, nina uzoefu kama wa miaka 2 hivi.
Miaka 2. Aha. Sasa changamoto gani ambazo unazipitia katika kazi yako?
Changamoto ninazopitia katika kazi yangu hapa.
Naomba urudie kidogo. Changamoto gani ambazo unaipitia katika kazi yako?
Changamoto ninayopitia katika kazi yangu hapa, kama unavyoona, sometimes tunaweza tukaagiza vitu kama nyanya hapa, sometimes zinaweza zikaoza ndani, matunda matunda nini na dagaa kama unavyoona hapa, sometimes waga wanaharibika haribika hapa kutoka ya kitu kama hicho.
Yaani wanakuwa wanaingia na kiuvundo.
Afu ukiangalia wateja wenyewe wakiwa wanafika hapa wanachagua chagua sana.
Wewe unadhani issue inatokana na nini zaidi
Issue ya kutokana na
mpaka kufikia stage ya kuonekana vitu vinaharibika
sasa, issue kutokana na stage kwa vitu kuangalia kwanza na soko lenyewe kwanza inakuwa soko linakuwa kidogo chini, umeona kitu kama hicho hapo hiyo.
linavyokaa?
Alafu ukiangalia eneo lenyewe ili hapa hili, japokuwa niseme let's say niseme ni eneo nzuri kuweka hii biashara kwa sababu hii tumewarahisishia watu wengi wanaotoka toka mbali, kwa sababu masoko yamekaa nini, yamekaa mbali mbali, kwa sababu tumewasogezea biashara hapa, japokuwa biashara sometimes unakuwa haiendi vizuri, kwa sababu sometimes unaweza ikatokea mambo ya mvua hapa, ukahamisha hizi nani ukaweka pembeni nini
Kwa hiyo wanaopita wageni wanakuwa hawajui kama hapa kuna huduma gani, kwa sababu inakuwa tayari ushaiweka kando.
ya, kwa sababu ya mambo ya mvua mvua nini.
Aha. Eh bwana, kitu kingine ambacho naomba nikuulize, naona kuna pilipili hoho, kuna embe. Kwa hiyo msimu wa embe ukiisha unakuwa unafanya biashara gani?
Msimu wa embe hapo kisha hapa, yani sema msimu wa embe kisha, kwa mfano kama saizi msimu unaelekea kuisha msimu wa embe hapa, kuna matunda mengine hapa yanakuwa mengi mengi, yani kama unavyoona hapa, msimu wa embe ukiisha, nyanya zinakuwepo, ndizi hapa kama unavyosema, msimu wa ndizi ndio unakuwa au hamna, yani msimu muda wote.
Au kati, yani ndizi ziko muda wote.
Kama hapa ikiisha, tutasogeza matango, let's say nini hapa, vitu vingi vingi, matunda mengi mengi sasa
Wewe ni mfanyabiashara ambaye unakwenda na muda.
ya kitu kama hicho.
Aha. Eh bwana, na kitu kingine kipi ambacho kinakufurahisha kwenye biashara yako?
Kitu kingine kinachofurahisha katika biashara yangu, biashara yangu kusema kweli, ndio kama nilivyokuambia mara ya kwanza, biashara yani nimesogeza imekuwa karibu, yani soko lipo mbali, so sometimes huwaga napataga wateja wanakuja wengi hapa hivi, umeona yani unaokoa, niseme hivyo.
Yaani unaokoa.
Sometimes unaweza nikachukua hata biashara hapa, nyanya zitakaa, nichukue kama leo, kesho nimemaliza, kitu kama hicho hapa hicho.
Kesho umemaliza. Eh bwana, asante sana. Mimi nashukuru kwa kuungana nasi na kwa kushiriki nasi pia. Nikutakie kazi njema.
Haina shida nawe pia
Ndugu mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa, ila tutatoka na kwenda sehemu nyingine ili kuweza kuendelea na kipindi chako zaidi. Hivyo basi nikukumbushe tu pia kwamba kama kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na huduma hii ya kebo, basi kwa sasa tumeweza kushusha bei, bei ziko chini. Fika ofisini kwetu uweze kufanya mawasiliano nasi, basi uweze kuungiwa, uweze kujipatia huduma hii ukiwa live kabisa. Na nadhani ndo kwanza tunaanza, matangazo ya mtaani yatakuwa mengi zaidi na vipindi vitazidi kuzalishwa na zaidi na zaidi, ili uweze kupata mambo mengi yanayoendelea nyumbani. Hivyo basi, ili asikupite wala usisimuliwe, basi jipatie huduma hii ya kebo. Fika pale ofisini uweza kuuliza, watakupa maelekezo wahusika ili uweze kufikia hitimisho ya malipo na kukuingizia huduma hii. Nilikuwa nasahau kidogo kwa kuondoka bila kumwachia swali kijana. Samahani kaka, naomba nikuulize swali.
ya auliza tu sana
Hivi ni mtu gani ambaye hali mpaka akaliwe nyuma?
hali mpaka
Mtu ambaye hali mpaka akaliwe nyuma.
mtu ambaye hali mpaka kaliwe nyuma.
Yeah.
Alese hapa da hapa inakuwa changamoto kidogo.
Nipe mji basi.
Mji
Kama umeshindwa kujibu nipe mji.
mji hapa jibu naweza nikakupa sasa, mtu ambaye hali mpaka kaliwe nyuma.
Yeah, nipe jibu blaza. Huyu naona anaenda kuelekea, anaweza akatupatia jibu eh. Naomba nipe jibu blaza.
Hapo bro, sasa sijui nitakuwa nimepatia let's say, au niseme tu mwanaume, sababu mwanaume hawezi akaenda kaliwa nyuma.
Basi bado blaza, hujapata jibu. Niseme asante sana blaza.
Hapo hapo.
Kama kawaida tutarejea tena. Blaza, Naona ameshindwa hapa blaza wetu kuweza kutujibia swali letu. Hivyo basi tunamfuata mtu huyo ili akishindwa nipe mji niweze kuwapa jibu. Ili na wapenzi watazamaji mjue hili jibu linaambatana na swali hili na kwa nini iwe hivi, na nyinyi wenyewe mlipo najua mtapata majibu kuwa swali lililoulizwa na jibu ndiyo sahihi, japo kwa sasa limewaacha kwenye wakati mgumu, hamuelewi tafsiri ya hili swali, ila sio kwa ubaya. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Bwana, kwa majina naitwa K Mpole, mtangazaji kutoka Safu Cable TV. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Dennis George Bilia aka mzee wa Booster.
Mzee wa booster.
Yeah.
Hii booster inatokana na nini?
Hii booster inatokana na vitu vingi, mchanganyiko wa vitu vingi, kuna karanga, kuna muhogo kidogo, kuna nazi, tangawizi, saumu na karoti.
Ah, ndo ambaye booster. Ah, yani ni hii ambayo umeshika mkononi.
Hii ndio ambayo nimeshika mkononi hapa.
Ah, hebu tuione.
Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, hii ndo ambayo inaitwa booster. Sasa sijajua ina boost nini. Naomba tumuulize ili tuweze kujua ina boost kitu gani. Hii blaza ina boost nini mpaka kaitwa booster?
Bana, ina boost vitu vingi katika mwili wetu, ina stimulate, inafanya mwili wako unakuwa strong, inakufanya uwe katika mambo yetu yale fulani yale.
Yaani unazungumzia kwa upande mwanaume au jinsia yoyote?
Yeah. Yeah, anamaanisha hivyo.
Aha.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ndo maana ikaitwa booster kwamba ina mambo mengi.
Ni sahihi.
Inasababisha mambo mengi na watu kuongezeka.
Ni sahihi. Ewa. Watoto wazidi tu. Wazungu kama wote.
Bwana sawa. Hii biashara yako una muda nayo gani toka umeanza kuifanya?
Hii mpaka sasa hivi kama miaka miwili.
Kama miaka miwili.
Miaka
Hii miaka miwili na mambo mtazamaji. Hii miaka miwili na mambo si mchezo. Blaza, katika hiyo miaka miwili umeweza kukutana na changamoto gani na changamoto gani?
Changamoto mitaani ni nyingi, sasa hususan wazee wa kukopa wale. Wazee wa kukopa, baba akishachukua hiyo baba da kulipa bado mtihani.
Ah.
Changamoto kubwa ni kukopa. Watu wanakopa sana kulipa mtihani.
Yaani wanachenga sana kwa sababu walisha kilamba kile kitu.
Chenga sana baba. Hivyo hivyo sahihi.
Ah. Sawa sawa. Bwana bro, umeoa?
Mimi na mke na watoto.
Una mke na watoto?
Tena sio mmoja, kibao tu.
Na wewe huwa unatumia hii booster?
Sana, wewe niache tena.
Bwana, jamaa sio anauza tu na anakula pia. Kwa hiyo nawe pia inatakiwa ule ili uweze kumuona hichi anachokizungumza kama kiko sahihi au hakiko sahihi. Hivyo blaza, kitu kingine naomba nikuulize pia. Katika harakati ukiachana na changamoto hiyo ambayo unaizungumzia, changamoto nyingine ipi zaidi ambayo inafanya wewe kwako uone kama kikwazo na kufikia stage ya wakati mwingine kutaka hata kuichukia kazi yako?
Hapana, kwa kweli kusema kweli sijaona changamoto nyingine kubwa zaidi ya hiyo ambayo nimetaja mwanzo. Kubwa zaidi ni hiyo tu, ambayo ndio unafanya sometimes mpaka unasema bwana biashara inakuwa ni ngumu sana, niache nini? Kutokana na vitu mtu mnakubaliana vizuri, bana njoo muda fulani, baadaye mzinguo nini, mara dharau ndogo ndogo, hela yenyewe shilingi ngapi? 500 tu nadai hivi. Sasa mwanangu kama ungekuwa nayo usingetoa.
Kama 500 ndogo sinipe.
Sinipe. Njoo baadaye, hiyo baadaye baadaye sasa hiyo. Baadaye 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 mwisho wake mpaka siku na unapotezea. Ndio hivyo yani.
Aha. Bwana sawa. Kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize, maana nikiangalia hii bidhaa naona kuna karoti, kuna muogo, kuna nazi, kuna tangawizi, pia kuna kitunguu swaumu na kuna karanga.
Yeah.
Sasa kwa mfano hizi nazi au muogo pale pindi inapotokea biashara ngumu, hivi vikilala si vinaharibika?
Mara yani hivi vikishalala kesho havifanyi kazi. Na maana kama ikishalala leo kesho ni nyingine, hii ni kutupa tu.
Kwa hiyo ni changamoto hii, mbona ukuweza kuizungumzia kama zikilala naye inakuwa hivi?
Na kwa kawaida huwa hailali. Hata kama ikilala ni mbili, ndio kama yale nilizungumza mwanzo kama
Unaweza ukapiga hata mwenyewe tu chapu.
hivyo hivyo, kuna mbili tatu sio changamoto kwangu. Mimi mwenyewe nagonga.
Sawa sawa. Uko vizuri brother. Una watoto wangapi?
Watano baba.
Una watoto?
Watano.
Watoto watano. Bwana, hii kweli booster. Sasa kitu kingine brother, naomba nikuulize pia. Uliwaza nini labda ukakaa chini ukafikiri mpaka kuweza kutunga hivi vitu hapa ambavyo ukajua nikiweka kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani nitawateka watu, lakini pia vile vile kitakuwa na manufaa fulani katika mwili wa mtu.
Baba, vitu unaofanya kitu kutokana na changamoto ambazo unakutana nazo kama ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha unakufanya ubuni vitu ambavyo haviwezekaniki. Na maana umekaa chini umefikiri umefanya biashara hii na hii, umeona wazungu hawaonani. Basi unabuni vitu vya ovyo ovyo tu mradi ujaribishe mtaani itakuwaje. Kimwisho wa siku ikakubalika.
Sasa lakini unapohisi wewe mtu akila hii haimuaffect kitu chochote katika afya yake.
Affect hamna aina, kwa sababu hivi vitu ni vya asili. Hamna kitu cha Kichina humo, hamna kitu cha Masai humo. Yote ni asili ya asili yetu wenyewe Tanzania.
Muhogo tunajua wenyewe watu wote, nazi tunazijua, karanga tunazijua watu wote, hakuna kitu kigeni. Kwa hiyo hapo tofauti yake ni mchanganyiko, kwamba nikitoa hiki nikaweka, nikatoa hiki naweka, niweka kitu kimoja kinakuwa sahihi.
Okay. Kwa hiyo brother, unasema kwamba bwana, kwanza mimi nikupe hongera sana kwa sababu uliweza kufikiria kitu tofauti.
Nashukuru
Nimezunguka sana sijaonaga mtu mwenye ubunifu zaidi yako.
kweli kabisa.
Kwa hiyo changamoto ni sehemu tu ya maisha, na pia changamoto ni sehemu ya biashara, na pia kulala na kutupa pia hasara ni sehemu pia ya biashara.
Sahihi. Sehemu ya biashara.
Maana hakuna biashara ambayo unaweza ukaifanya ukawa unapata faida pasipokula hasara, na usipokubali hasara wewe sio mfanyabiashara.
Basi hamna. Sio mfanya biashara.
Lazima ukutane na hasara ili uweze kujifunza. Nadhani wanasema kuteleza
Kuanguka.
sio kuanguka. Sawa sawa. Sasa kaka, nikuulize swali jingine. Katika hizi biashara zako kuna sehemu special unakaa unafanya hii biashara au unapita kuzunguka?
Hapa na bidhaa za aina mbili.
Ndio.
Kuna hii hapa ya mayai, hii hapa na hii hapa ya hii booster.
Ndio.
Hizi za mayai kuna sehemu na madukani wanaziacha. Kuna maduka mengi tu mjini hapa na supply. Ila hii huwa lazima nitembee nayo mtaani.
Kwa sababu ya kutokuharibika.
Kwa sababu ya kuharibika kwake. Sababu hii kilala lazima kesho itupe. Sema madukani ukiwaachia hii mzunguko wake ulikuwa ni mdogo. Lakini hii nyingine zaidi hata miezi 6 inaweza ikaishi.
Aha.
Tofauti na hii.
Sawa sawa. Kwa hiyo okay. Hapo brother nimekuelewa vizuri sana. Sasa ngoja nisije nikaitamani bana. Sije nikaitamani.
Sahihi.
Maana naona kila ninavyoigeuza kuna kitu kinakuja. Sio ushasema booster. Umeona bwana. Sasa kitu kingine ambacho naomba nikuulize kitu kimoja tu. Hili swali bwana, kiukweli muda mrefu sana imekuwa kila mtu ninayekutana naye nikimuuliza hakuna ambaye ameweza kunipatia jibu sahihi. Ila mzee wa booster naona jibu langu sasa linaelekea kupatikana. Hivi ni mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma? Mtu gani ambaye hawezi kula mpaka akaliwe nyuma?
Mtu ambaye hawezi kula hadi akaliwe nyuma. Ah, blaza ngumu hiyo.
Kwa nini ngumu mzee wa booster? Chekecha chekecha.
Ah, hiyo ngumu hiyo. Ni mtu gani ambaye anaweza kula?
Hawezi kula mpaka akaliwe nyuma.
Hawezi kula nini?
Hawezi kula mpaka akaliwe nyuma. Kula chakula, yani hawezi kula chakula mpaka akaliwe nyuma.
Ah, hiyo. Ah, hamna mtu kama huyo. Hamna mtu kama huyo.
Bwana brother anasema hamna mtu kama huyo.
Hamna mtu kama huyo.
Sasa brother, mimi nikuombe nipe mji basi ili nikupe swali. Nikupe jibu.
Hata wewe ni Mbeya.
Ah, Mbeya hapana, baridi kali. Nipe sehemu nyingine.
Basi tuna Dar.
Ah, da joto limezidi brother, sitaki. Nipe sehemu nyingine.
Dodoma fresh.
Dodoma, kichwa kikuu cha Tanzania.
Hapo pale fresh. Kwa sasa maisha pale maisha laini.
Ah, pale napo hapana brother. Nipe sehemu nyingine.
Mji wa mwisho Mwanza. Samaki wa kuzidi nini?
Mwanza, Mwanza. Mwanza nitaenda na maji ya ziwa. Nipe sehemu nyingine.
Ah! Basi nenda nje ya nchi.
Ah, brother, nje ya nchi itakuwa sio mzalendo. Nataka hapa hapa Tanzania.
Hapa. Wewe panakufaa wapi wewe? Wewe panakufaa wapi? Tunduru.
Hii, brother, kwenye huko nami nitaanza huo ugonjwa.
Twenzetu Tanga.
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 Tanga ndo mahaba alikozaliwa.
Au sio?
Kule umenikamata.
Au sio?
Kule umenikamata pwani pwani.
Yeah.
Bwana, sasa mpenzi mtazamaji, jibu linaenda kupatikana kwa sababu brother amenipa mji ambao mimi mwenyewe binafsi nimeweza kuridhika nao. Au sio? Tunaenda karibu dadangu. Karibu na kipindi. Tunaenda moja kwa moja kwenye pointi yetu ya kutoa jibu sasa. Niseme nisiseme?
Sema sema.
Niseme? Bwana, jibu ni moja. Mtu ambaye hali mpaka akalie nyuma ni bodaboda brother.
Ah.
Au unaogopa?
Bana kweli. Bana kweli.
Au sio?
Bana kweli.
Bwana yumo brother, mimi nikutakie kazi njema brother.
Bana hilo jibu.
Nisikuchoshe.
Ah, sina shukuru bana.
Tuko pamoja. Mpenzi mtazamaji, nadhani tumeweza kujipatia jibu sasa swali letu kwamba mtu ambaye hali mpaka akalie nyuma, tulikuwa tunahangaika sana kuto kujibu wakati jibu lilikuwa fupi tu. Boda boda. Boda boda hawezi kula mpaka akaliwe nyuma. Au sio bwana? Bwana, kitu kingine pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, bila kusahau pia utaratibu wa kujiunga na kebo, au sio? Kebo tunajiunga vile vile kwa gharama nafuu, maana kwa sasa wameshusha gharama, wameshusha bei, wenyewe tunaweza kusema wamevunja bei kutokana na wateja kuhitaji huduma kuwaboreshea zaidi. Lakini pia Nje ya kuvunja bei peke yake, kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa awali. Kwa sasa mambo yamekaa vizuri, kuanzia upatikanaji wa chaneli zake na marekebisho yote ambayo yalikuwa shida ya awali yameweza kuwekwa sawa. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, kama unahitaji pia na ndugu mwingine anahitaji pia kujiunga, basi hakikisha unamwelekeza afike pale ofisi ya Kebo ili kuweza kujipatia huduma ya Kebo. Kuna mengi mazuri yajayo yanafurahisha, na pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kupatikana katika huduma hii. Basi mtaarifu mwenzio na mwelekeze pia anahitaji kujiunga kuwa kwa sasa kuna fursa ya bei kushuka, kwa hiyo anatakiwa kuwahi kujipatia huduma. Akifika ofisini atakutana na watu pale ofisini, watampa utaratibu upoje na bei zake, kisha siku hiyo hiyo unaingiziwa huduma na mambo yanakuwa live kabisa. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kukuomba endelea kubaki hapo ulipo ili uweze kuendelea kuangalia vipindi vingine zaidi na zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema na kushukuru, tutaonana kipindi kijacho. Bila kusahau mtangazaji wako ni mimi K Mpole toka Saf Cable TV. Nyuma ya kamera anayesababisha kutuwezesha vipindi vyetu kuweza kuwafikia na kuweza kuonekana live ni Lufa Mtu Imara. Lufa Mtu Imara, saluti sana baba, tuonane vipindi vijavyo, au sio?